السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا محمدا الصادق الأمين، وعلى آله وصحبه أجمعين. يقول سبحانه وتعالى في كتاب العزيز بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال أيضا: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، أحبتي في الله، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rahma na amani kipenzi chetu mwalimu wetu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa zile neema ambazo kwamba ametujalia. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala ametujalia tumeweza kuupata mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa leo ni Ijumaa ya kwanza ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ndugu zangu katika iman, ni neema kubwa kabisa, neema ambayo kwamba la mithala laha, hatuwezi tukaifananisha na neema nyingine yoyote ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuruzuku. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia afya. Ni wangapi wako mahospitalini sasa wamgoja daktari mmoja, wao ni wengi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupa hidaya. Ni watu wangapi wako katika mashughuli yao mbalimbali, wewe uko katika kheri, uko miongoni mwa nyumba za Allah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekufikisha katika siku tukufu, siku ya Ijumaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameichagua Ijumaa akatuwekea ni siku ya Waislamu tukumbushaneni. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekujalia wewe umo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ni wangapi tulikuwa nao Shaaban, Rajab, Ramadhani iliyopita, leo wako wapi ndugu yangu Muislamu? Lakini wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala amekufikisha ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Na ndugu yangu Muislamu, ni kubwa zaidi hili. Ni wangapi wako katika ardhi, lakini ni wangapi wamekubali kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia, ya ayyuhalladhina amanu taqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna illa wa antum muslimun. Allah amekujalia Muislamu, Allah amekufikisha Ramadhan, Allah amekujalia umeipata Ijumaa, Allah amekujalia uko na afya. Leo kuna watu wameipata Ramadhani lakini ni wagonjwa. Kwa nini usiseme alhamdulillah? Kwa nini usimshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala? Neema za Allah Subhanahu wa Ta'ala ni nyingi. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, ukianza kuzihesabu zile neema Allah alizokupatia huwezi kuzimaliza. Fama bikum min ni'mati famin Allah. Allah amekufikisha katika bustani la kheri, Allah amekufikisha katika siku tukufu, Allah amekufikisha katika masiku ambayo kwamba yeye yuangalia waja wake kwa rehma nyingi kabisa. Siku tatu au nne zilizopita ulikuwa ukifanya jambo lolote jema, Allah yuwakulipa 10. Man jaa bikumul hasana falahu ashru amthaliha.
Lakini uko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, malipo yazidi mpaka kufika mara 70. Ni kheri si kheri, ndugu yangu Muislamu? Ndugu zangu katika iman, mada yetu ya leo na itakuwa ni ukumbusho kwangu na kwako. Hii Ramadhani tulioipata mwaka huu tuifanyeni ni Ramadhani ya kuaga, tuifanyeni ndo Ramadhani yetu ya mwisho. Hizi Ramadhani ndugu zangu Waislamu zaja mwakani, Ramadhani itakuwa na mwaka mwingine itakuwa na mwaka mwingine itakuwa, lakini mimi na wewe tutakuwa ni wangapi ndugu zangu Waislamu tulikuwa nao Ramadhani iliyopita, leo wako wapi? Hata Ramadhani iliyopita ni mbali, Shaabani tu, leo wako wapi? Tumwombe Mwenyezi Mungu awarahamu, awajalie kabri zao ziwe raudha min riyadhil janna, awasamehe makosa yao, atujalie sisi funga zetu zikubalike, atujalie sisi ni wale miongoni itakaotoka Ramadhan tumesamehewa dhambi zetu. Ndugu zangu katika iman, Ramadhani ni fursa ya wewe kukaribia kwa Mola wako. Umemuasi Allah Subhanahu wa Ta'ala va kutosha, umefanya maovu ya kutosha, sasa ni wakati wa wewe kujipendekeza kwa Mola wako. Leo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja hapa, mmoja wetu akisikia basi kuna mtu fulani kidogo Mwenyezi Mungu amemneemesha, basi atamganda, basi atakuwa akimsumbua na simu, basi atakuwa akimfatafata. Nini apate zile kheri, nini apate yale manfaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea sisi mgeni, mgeni ambaye kwamba ana kheri, ana baraka, ana manfaa mengi ambayo kwamba sisi leo twayahitajia. Lakini mgeni kama yule sisi wala hatuna habari naye, mgeni kama yule sisi wala hatumshughulikii. Ndugu yangu Muislamu, iambie nafsi yako na mimi naiambia nafsi yangu, walikuwa watu katika Ramadhani na Ramadhani leo ipo, wako wapi? Hiyo ndio jiulize na iweke katika bongo lako. Mmoja katika watu wema asema, Ramadhani imefika, waujua ni kitu gani watamani wale walioko kaburini? Watamani wapate mchana mmoja tu wa Ramadhani. Mimi na wewe masiku twayapitisha bila ya kufanya lolote. Mimi na wewe masiku twayafanya vile tunavyotaka. Ndugu zangu katika iman, aya iliyotangulia kusoma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sote sisi tuamka asubuhi, sote wanafunzi ukimbilia mashuleni, sote alhasi, kila mmoja huwa ana harakati mbalimbali asubuhi, wenye kuchukua bodaboda, wenye kwenda kazini, wenye kufanya harakati mbalimbali. Mwisho wa siku wana malengo wanayoyataka. Anayekwenda kazini mwisho wa mwezi ataka mshahara, mwisho wa mwezi ataka kitu. Anayefanya harakati mbalimbali ataka jioni apate kitu. Sisi sote hapa walillahi alhamd, Allah ametuwezesha tumefunga. Baada ya hizi siku Allah alilosema ayyaman ma'dudat, ni kitu gani tutapata? Au itakuwa tumefunga jioni, aya kila mmoja afanye yale ya kufanya. Tumefunga siku 29 30 zimekamilika, hakuna tulilolipata. Hakuna mtu atakubali jambo hilo, na itakuwa ni hasara ndugu yangu Muislamu. Leo ufanye kazi siku 30 alafu uwe hauna malipo, utajisikia mnyonge kiasi gani? Na ndio vile vile ndugu yangu Muislamu, ufunge siku 30 alafu baada ya Ramadhani urudi kule kule, baada ya Ramadhani hukusamehewa. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja lazima ajue nini lengo la sisi kufunga. Allah ataka sisi tuache chakula, Allah ataka sisi tuache kunywa na kunywa. Haa, Allah ana lengo ambalo kwamba ameliweka, la'allakum tattaqun. Ikitoka Ramadhani unatakwa, ikitoka Ramadhani umevaa vazi la uchaji Mungu. Leo sote twaona jana na leo hali zilivyobadilika kwa Waislamu. Hakuna alopigwa kiboko kwenda msikitini, hakuna alosukumwa, hakuna aloahidiwa kitu. Nani alowaambia watu? Ni takwa.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema katika Qur'ani, inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta la yughayyiru ma bi anfusikum. Mwenyezi Mungu hambadilishi mtu mpaka mwenyewe atake kufanya nini? Kubadilika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ikitoka Ramadhani uwe umebeba ucha Mungu, ikimalizika Ramadhani uwe umepata takwa. Na nini takwa, ndugu yangu Muislamu? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza manufaa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameeleza kheri nyingi zinafungamana na uchaji Mungu. Innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin. Sharti amali zako zikubalike, uwe mchaji Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema inna lilmuttaqina mafaza, hakika wachaji Mungu wamefaulu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema watazawadu fa inna khaira zadi attaqwa, bebeni zawadi, hakika zawadi anayoitaka Allah ni uchaji Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wa uzlifatil janna lilmuttaqin. Sote twenda mbio, sote twahangaika, sote tumefunga, twatafuta pepo, lakini Allah atuambia wacha Mungu watasogezewa, watafanyiwa wepesi kuipata pepo. Leo sote twaishi ndugu yangu Muislamu, na sote tutaondoka, na sote tutakufa. Kitu gani tunatakana tuombe? Husnul khatima. Msikize Allah atuambia nini? Waamur ahlaka bisalati wastabir alaiha la nas'aluka rizqa nahnu narzukukum wal aqibati littaqwa. Mwisho mwema pia ni wachaji Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, manfaa, kheri, baraka, kila kitu kimo ndani ya uchaji Mungu. Ndio pale Mtume sallallahu alayhi wasallam aliulizwa, ya Rasulullah, ayu shay'in yudkhila an-nas aljanna, ni kitu gani kitakwenda waingiza watu peponi kwa wingi? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema vitu viwili, attaqwallahi wa husnul khuluq. Ndugu yangu Muislamu, Allah akikujalia uchaji Mungu umemaliza. Tumwombe Allah atujalie uchaji Mungu, tumwombe Allah atujalie ni wale ambao kwamba watakuwa ni minal muttaqin. Sayyiduna Ali karramallahu wajha aliwahi kuulizwa, ya amira almu'minin, tueleze takwa ni kitu gani? Sayyiduna Ali karramallahu wajha akaeleza, at-taqwa hiya arba'u hisalun, takwa ni mkusanyiko wa mambo manne. Ramadhani kisha wewe beba haya mambo manne peke yake umefaulu. Jambo la kwanza, alkhawfu ala aljalil walamalu bitanzil waridha bilqalil walistidadu biyaumi rahil. Alkhawfu ala aljalil, muogope Allah subhanahu wa ta'ala. Usiogope Ramadhani ndugu yangu Muislamu. Ramadhani si kitu, anayestaikiwa kuogopewa ni Allah. Umekuja kuswali sahi Ramadhan, na hata baada ya Ramadhan njoo vile vile, kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala yupo daiman, yupo milele, hayupo katika misimu peke yake. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yuko kila pahali. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala yupo milele, ndugu yangu Muislamu. Alkhawfu ala aljalil. Leo ndugu yangu Muislamu, utamkuta mtu ameingia msikitini. Jambo gani lilomuingiza msikitini? Watu wa nini Ramadhani? Mimi na mimi nikibakia kule nitaonekana vipi? Si nitaonekana ni asi. Huna takwa ndugu yangu Muislamu. Alkhawfu ala aljalil, muogope Allah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu yeye ndio atakayelipia watu malipo yao, yeye ndo anayeandikia watu mema, yeye ndio atakayetulipa siku ya Kiyama. Ikiwa leo wafanya kwa ajili ya Ramadhan, itakamilika Ramadhan na itaisha. Ayyaman maadudat, jana ni moja, leo ni mbili, tukija Ijumaa ijayo zimeisha. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala yupo milele. Alkhawfu ala aljalil, unapotaka kufanya jambo mwajua kuwa Allah ananiona. Zingatia ndugu yangu Muislamu, unapofanya jambo baya kumbuka kuwa Allah ananiona mimi. Ndugu yangu Muislamu, Allah ametuamrisha tusimamishe sala. Simamisha sala ndugu yangu Muislamu kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Alkhawfu ala aljalil walamalu bitanzil, na kufanya amali kupitia Alquranul Karim. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yeye ndo anayejua kila kitu, na akajalia kuwa huu mwezi ambao kwamba tupo Ndio mwezi ulioteremsha Al-Qur'anul Karim. Na takwa ni nini? Al-amalu bitanzil, ni kufanya amali kupitia Al-Qur'anul Karim. Ndugu yangu Muislam, wakati huu ambatanisha maisha yako na Al-Qur'anul Karim. Kila uendapo ni Qur'an, isikilize Qur'an, isome Qur'an, itumie Qur'an, iweke Qur'ani katika macho yako. Watu walikuwa hawawezi kuishi, watu walikuwa hawawezi kutembea isipokuwa simu iko wapi? Simu iko mfukoni, simu iko mkononi. Lakini sahii shikamana na Al-Qur'anul Karim, kwa sababu Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia Al-Qur'anu wasiyami yashfa'una an-nasa yawm al-qiyama. Tumefunga sote. Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia Al-Qur'anu wasiyami yashfa'una an-nasa yawm al-qiyama. Nani hataki mtetezi? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Qur'ani na funga zitakutetea wewe siku ya Kiyama. Qur'ani itakuja mbele ya Allah, imwambie Allah, huyu mja wako alikuwa masaa 24 akinisikiza, akisoma, akinifanyia kheri mimi. Ukimwona mtu asoma Qur'an msikilize. Ukiona jambo la takana Qur'an, kuwa mbele ndugu yangu Muislam, usiachwe nyuma. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Qur'ani ndio mwongozo wetu, Qur'ani ndio kila kitu ndugu yangu Muislam. Isiishe siku, isipite saa ndani ya Ramadhan isipokuwa umeisoma Qur'ani, isipokuwa umeishika Qur'ani. Lakini leo ndugu yangu Muislam, hasara kubwa mtu ataipata akiipuza Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, waman a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan dhanka. Yoyote mwenye kuipuza Qur'an, bimaana adhikri alquran, mwenye kuiacha Qur'an, Mwenyezi Mungu humpatia maisha ya dhiki, Mwenyezi Mungu humpatia tabu. Wanakhshuruhum yawma alqiyamati a'ma. Na kesho ndugu yangu Muislam, leo mtu akiwa hapa duniani kipofu, hana raha, ni mtu duni, adhalilika. Sikwambii siku ya Kiyama Allah atakapokufufua kipofu, na Allah utaenda muuliza, Rabbi lima hashartani a'ma wa qad kunta basira. Ya Allah, mbona leo mimi sioni na nilikuwa nikiona duniani? Atakwambia kadhalika ayatuna, sisi tulikuletea aya zetu, fanasitaha, na wewe ukazisahau. Wakadhalika alyawma tunsa, na leo sisi pia tunkusahau, huna macho. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, Qur'ani la qimata lah, hishma na uwezo wa Qur'ani na ubora wake ni mkubwa sana, na hasa unapoingia katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, mwezi ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tushikamane na Al-Qur'anul Karim. Baada ya sala usiwe na mbio ndugu yangu Muislamu, mbio hazisaidii kitu. Kuna watu na pesa zao, kuna watu na vyao, leo wako wapi? Mbio zao zimeishia makaburini. Wataka waisome Qur'an, wataka wafanye mema, yako wapi ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo unapomaliza sala ndugu yangu Muislamu, sala yoyote katika hizi sala tano, kaa chini, soma Qur'an japo karatasi moja, utapata kheri ndugu yangu Muislamu, utapata manufaa. Lakini mbio hizo unazozikimbilia, haya kazikimbilie na mwakani Ramadhani ije we hauko, hasara iliyoje kiasi gani? Wal amalu bitanzil, na amali kupitia Al-Qur'anul Karim. Jambo la tatu, Sayyiduna Ali atuambia waridha bilqalil, na kuridhika ndugu yangu Muislam na kichache. An-nafsu tajza an takuna faqiratun walfaqru khairun min ghinan yutghigha wa ghina an-nufusu hiya al-kafafu in aba fajami'u man fil ardi la takfiha. An-nafsu tajza an takuna faqiratun. Ndugu zangu Waislamu, cha kusikitisha na cha kuliza, leo utakuta sisi Waislamu ndio twaidharau Ramadhani, sisi Waislamu ndio hatuitaki Ramadhani. Mtu leo ana akili zake, leo Ramadhani asema bana, mimi sina raha, sijapata ration, sijaweka chakula nyumbani. Hajajua Ramadhani ni nini. Ndugu yangu Muislamu, Ramadhani ni iman, Ramadhani si kula. Iambie nafsi yako umekula miezi 11 na umemkosea Allah, bora huu mwezi ushinda na njaa ili umfurahishe Allah. Waridha bilqalil. Masahaba walikuwa kila Ramadhani ikifika jioni amtafuta mwenzake mnyonge, wenda kula pamoja.
Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi iliyopokewa na Ibn Mas'ud asema, mwenye kumfuturisha alofunga ana thawabu vile vile ambazo kwamba yule atapata. Bimaana kama watakafunga mbili, mfuturisha huyu kama alisoma Qur'an na amefunga akaleta istighfar, Allah malipo yake ya funga ile yuwakulipa wewe. Sababu ya nini? Ya tende moja. Sababu ya nini? Ya tonge moja. Leo utamkuta mtu ajilimbikizia vakula, utamkuta mtu akili haina, hana akili. Ndugu yangu Muislam, hayya ala sala, yeye yuko markiti, yuko Kongowea, yokota, mimi sijui nitakula nini, hajaifahamu Ramadhan. Ramadhan ndugu yangu Muislam si mwezi wa kula. Waridha bilqalil, kila mmoja amwangalie mwenzake yule ambaye asiyojiweza, tena kwa siri. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqati bilmanni wal adha. Mfatie ndugu yangu, mnyenyekee, mwambie na kuomba leo insha Allah baada al-maghrib nisubiri twende pamoja. Lakini utakuta watu ndugu yangu Muislam, njoo jioni uchukue iftari, huna lolote kwa Allah. Yule mimi ndo namfuturisha, yule namtilia ration. Waqadimna ila ma amilu min amalin faj'alnahu haba'an manthura. Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama atakuonesha wewe ulifuturisha watu 10, wewe ulialika watu, lakini ulikuwa ukiwanyanyasa, wewe ulikuwa ukiwadhalilisha, ulikuwa ukiwatangazia. Mimi nakupa riziki kila siku. Nilikuwa namwambia nani? Wa fi samai rizqukum wama tuadun, sisi riziki zetu zote ziko mbinguni. Wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha. Nani hapa mpigiwa parmeta? Ustadhi Liana mpatiwa pesa na Allah? Hakuna. Kwa nini wewe unapotoa umtangazie ndugu yako Muislamu au mnyanyase? Njoo nyumbani, pengine wataka kumpatia unga moja ya sima na ngano, aya ashakuja, go go go, mwambie bana mzee amelala, arudi saa 6. Hana kitu ndugu yangu Muislamu, hana chochote atakachokipata. Unga wako utakuwa habaa manthura. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, huu ndio mwezi ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kana adwadu nnasu fi Ramadhan, Mtume alikuwa akitoa sana ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan, lakini si kwa kujionesha. Miongoni mwa wale ambao kwamba Allah atawafinika na kivuli siku ambao kwamba hakutakuwa na kivuli, rajulun anfaqahu biyamini walam adri shimali, ni yule mtu alotoa kwa mkono wake wa kushoto, kwa mkono wake wa kulia na mkono wa kushoto hajui. Ndugu zangu Waislamu, leo matatizo haya yaliyoko na lazima yasemwe, kila anayetoa atakaonekane. Allah haoni ndugu yangu Muislamu. Innama nut'imukum liwajhi llah la nuridu minkum jazaan wala shukura. So sema mimi natoa kwa ajili ya Allah, Allah halali, Allah yuaona. Lakini utamkuta mtu ana vipeni peni vyake, apangisha watu foleni, aita watu tangu alfajiri mpaka jioni saa 12. Wenda mpatia mtu ambaye riski yake iko kwa Allah, wenda mpatia mtu ambaye kwamba Allah ashakadiria kila kitu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuweni na imani, anayetoa ni Allah. Masahaba walielewa hivi, masahaba walikwenda fahamu. Ndio ukakuta Ali Zain ibn Abidin alitoa zaidi ya miaka 3, watu nusu ya kijiji hawajui nani anayoyapatia. Mpaka ile siku ndugu yangu Muislam alipotoka na roho, watu wakawaona siku ya kwanza hakuna kigunia, watu wakaona siku ya pili hakuna kigunia, wakajiuliza nani anayetupa? Mmoja wao akasema anayetupa ni yule tulomzika juzi na ashakufa, sababu tulimuona na alama ya mabega ambayo kwamba alikuwa akijibebesha akitupatia sisi. Leo ndugu yangu Muislam, ni masikitiko makubwa, kila anayetoa utaikuta kwa Facebook, kila anayetoa utaikuta kwa simu ishaanikwa. Hakuna kitu ndugu yangu Muislam. Ya ayyuhalladhina amanu la tubtilu sadaqati bilmanni wal adha, mtu ampatia kitu mpaka yuakiriika. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wal amalu bitanzil waridha bilqalil, naridhika ndugu yangu Muislam, anayekupa wewe ni Allah, usimtegemee yoyote. Allah ndio anayemiliki riziki zetu ndugu yangu Muislamu. Ya ibna Adama, ewe binadamu, ridhika kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayemiliki riziki zetu. Tusibabaishwe na binadamu anayetudhalilisha katika mwezi huu. Jambo la mwisho ndugu yangu Muislam, wal istidadu biyaumi rahil, na kujiandaa kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ni wangapi tulikuwa nao?
Shaaban? Ni wangapi tulikuwa nao katika Rajab? Ni wangapi tulikuwa nao ambao kwamba Ramadhani iliyopita tulifuturu nao? Ulimpa tende wakumbuka, ulimpa glasi ya maji. Leo yuko wapi ndugu yangu Muislamu? Leo yuko juu ya ameshafinikwa na mchanga. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tufikirieni, iko siku ndugu yangu Muislamu utaiacha hii dunia. Utaiacha hii dunia na kitu chochote hutakachobeba isipokuwa ni amali zako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wal istidadu biyaumi rahil, tufanye maandalizi. Leo utamkuta mtu ashaswali isha, asema alhamdulillah, hana haja ya tarawih. Ongeza katika daftari lako, fanya mema ndugu yangu Muislamu. Hujui katika hii Ramadhani nyingine utaipata au hujui hii Ramadhani utakamilisha. Leo utakuta ndugu yangu Muislamu, Ramadhani imeingia, tuna shime, lakini Ramadhani ikianza kupungua na sisi nguvu zetu zapungua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tuangalieni, tuarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alaika bitaqwallahi in kunta ghafila, jilazimishe na kumcha Allah subhanahu wa ta'ala kama moyo wako umeghafilika. Yaatika bil arzaki min haithu la tadri, Allah atakuruzuku ukiwa na takwa. Ndugu yangu Muislamu, Allah atakuruzuku pasi na wewe kutarajia. Waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Ndugu yangu Muislamu, funga kwa ajili ya Allah, mtegemee Allah, uone kama utakosa riski. Lakini mimi na wewe na mwingineo tunapowategemea watu wengine ndo utakuta mipangilio yetu ya feli. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ashasema, waman yattaqillaha yaj'al lahu makhraja, Allah atakuruzuku ndugu yangu Muislamu. Iweje mtu fulani akwambie baada ya swala njoo uchukue unga, na haraka ukawa na yakini mimi nitapata unga, chakula kitasimama nyumbani. Na Allah aseme katika Quran, wa fis samai rizqukum wama tuadun. Wewe bado unahangaika, bado wasema urongo, bado watafuta cha haramu. Ndugu yangu Muislamu, hapo utakuwa hauna takwa. Alaika bitaqwa Allahi in kunta ghafila yaatika bil arzaki min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa. Vipi utaogopea ufukara na anayetoa ni Allah? Laqad razaqa at-tayru walhutu fil bahri, Allah amejaalia, Allah yuwawapa samaki chakula, vipi atakusahau wewe binadamu? Laqad razaqa at-tayru walhutu fil bahri ma dhanna anna ar-rizqu ya'ti biquwwatin. Nani haona riski mpaka nguvu, mpaka adanganye, mpaka atumie akili yake? Ma aqala al-usfuru shay'in wa ma nasara, yule kisigi au kindege au chunguchungu asingekula kitu, asingeweza kutumia nguvu. Ndugu yangu Muislam, tazawad min ad-dunya fa innaka rahilun. Tembea ndugu yangu Muislam, tembea ndugu yangu Muislam, tembea ndugu yangu Muislam, jijue we ni mpita njia. Kulikuwa na watu mwaka jana wakisikiza khutba ya Ijumaa ya kwanza Ramadhan, wakasikia mwakani nitaipata Ramadhan. Leo wako wapi? Tazawad min ad-dunya fa innaka rahilun, tembea lakini ujijue we ni mpita njia. Idha aljanna alaika allailu hal taishu fil fajri. Ni wangapi jana walifunga siku moja na leo enda zikwa? Ndugu yangu Muislam, kuna mtu jana amefunga na baada ya kufuturu akafa, akarudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atuambia minha khalaqnakum wa minha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Hakuna ikifika muda wako wa kurudi kwa Allah. Walan yuakhira Allahu nafsan idha jaa ajaluha. Malakul maut akikujilia utamwambia Ramadhani ya pili niachie ngamfike ya 10. Roho itarudi kwa Allah. Na ukiangalia katika daftari lako hakuna ulilolifanya. Ndugu yangu Muislam, kama jana ilipita, iambie leo haipiti, mimi tarawih niko ndani, salawatul hams nitazisimamisha, sadaka nitatoa. Leo kila mmoja ataka kuingia Jannatul Firdausil A'la, pepo ya juu. Lakini tukisema jamani tutoeni, kila mmoja angaliwa, tajiri yule alovaa vizuri yuko wapi? Hatutaki kutoa. Lan tanalul birra hatta tunfiku mimma tuhibbun. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anasema lan tanalul birra, hamutapata mambo mazuri mpaka mutoe vile mnavyovipenda. Mfuturishe Muislamu mwenzako, ule wakati ni umefika ndugu yangu Muislamu. Kumfuturisha Muislamu mwenzako si lazima uandae, tafuta tende. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kumfuturisha ni ile kumpatia tende au tama la maji. Nani yashindwa na hivyo? Nani yashindwa na 25 shillings? Au nani yashindwa na tende robo ya shilingi 50? Lakini credit kwa wiki utamaliza 500 na zaidi, sababu fikra haiko katika takwa.
Alaika bitaqwa llahi in kunta ghafila yatika bil arzaki min haythu la tadri fakaifa takhafu alfaqra wallahu raziqa laqad razaqa at-tayru walhutu fil bahri ma dhanna anna ar-rizqu yati biquwwatin ma aqala al-usfuru shay'in wa ma nasara tazula min ad-dunya fa innaka rahilun. Unapotaka kufanya mambo mazuri, unapotaka kufanya mema, unapotaka kukaribia kwa Allah, uwe mtu mzuri, jiambie. Ukisikia hayya ala sala, iambie nafsi yako sala yako ya mwisho hiyo, nenda kaswali. Waweza ukatokwa na roho sasa hivi, hakuna mwenye guarantee na Allah kufika hata Ramadhani ya tatu, hata kufuturu leo. Ndugu yangu Muislamu, kwa nini ikifika time ya swala ujivute? Kwa nini ikifika time ya swala bado uendelee? Hii shabiki yangu kera mimi, au mimi bana sijacheza hapa. Keram litakusaidia na nini ndugu yangu Muislamu? Kuna watu walinunua makera mwaka jana na mwaka huu yamenunuliwa, lakini leo Ramadhani imerudi, wao wako kaburini, hawana lolote walolifanya. Hasara ndugu yangu Muislamu, usiadaike na dunia. Ad-dunya saa ij'aluha taa, an-nafsu tamaa. Allah ameangalia ndugu yangu Muislamu, akakuona wewe bado unao kasoro moja mbili tatu, jisafishe katika Ramadhani. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia as-salawatul hams wal jumaa ila jumaa wa Ramadhan ila Ramadhan mukaffiratu ma bainahunna. Opportunity zote unazo, swala tano hii aljumaa mpaka ikifika al-asri, ndugu yangu Muislam, hapo katikati, au asri mpaka ikifika maghrib, hapo katikati, Ijumaa mpaka Ijumaa, hapo katikati, Ramadhani ile iliyopita mpaka Ramadhani hii. Ni mamilioni ya watu ndugu yangu Muislam waliiona Ramadhani ya last year, hii this year hawakuiona. Na ndio vile vile ndo uwezo wa Allah, na wengi wameiona mwaka huu na mwakani Allah asiwafikishe. Kwa nini usifanye? Kwa nini usifanye mambo mazuri ndugu yangu Muislam? Utakuta maskani kelele, utakuta mabarabarani fujo, misikitini watoto wadogo na wazee. Kullu nafsin dhaikatul maut, kullu nafsin dhaikatul maut wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyamah faman zuhziha 'anil nari fa udkhila aljanna faqad faz. Allahumma ja'alna minal faizin. Ndugu yangu Muislam, kila mtu yuafa, awe mtoto awe mzee awe kijana awe ana nguvu awe hana. Kuna watu ndugu yangu Muislam tangu Shaabani wao ni wagonjwa na wameidiriki Ramadhan, na kuna mtu juzi juzi alikuwa mzima na ashatangulia. Kwa nini usifanye mema? Kwa nini usifanye mema? Kwa nini usirudi kwa Allah ndugu yangu Muislam? Mwambie Allah, mbembeleze. Leo mbembeleza mtu akupe iftari ya nini utaenda itia chooni? Mbembeleze Allah akupe maghfira. Mwambie Allah, ya Allah, zadi qalili ma arau muballighi alizadi abqi am lituli masafatihi ataharikuni binnari ya ghayatal muna aina rajati fika aina mahabbati. Mwambie Allah, zadi qalili ma arau muballighi, ya Allah, nimekuja na zawadi ndogo, nimeishi hapa duniani miaka 60, kaburini kuna miaka 1000. Ya Allah, zawadi niloibeba ni ndogo. Zadi qalili ma arau muballighi alizadi abqi amli tuli masafatihi. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Muislam, masaa 6 ya usiku bila moto, wewe wasikia dhiki, wewe huna raha, na pembeni mke wako yuko pembeni, kitanda chako kizuri kiko, nyumba yako ina fence. Je, kaburini kule peke yako, ubao umekuja, mchanga, wadudu, nani atakayekuliwaza ndugu yangu Muislam? Kwa nini usifanye mema? Kwa nini usijifanyie mazuri ndugu yangu Muislam? Mwambie Allah, zadi qalili ma arau muballighi alizadi abqi am lituli masafatihi ataharikuni binnari ya ghayatal muna. Juzi tutaona Ramadhani ile ilikuwa tukifuturu vipi, sote mashahidi, kila mtu aweza kumbuka Ramadhani ile ya kwanza ilifuturu vipi, na jana ni Ramadhani mosi. Mwaka umeisha ndugu yangu Muislam, umejiandalia nini kwa akhira yako? Wa yaumun inda Allahi ka alfi sana. Haya ingekuwa sawa, miaka ya duniani na akhira ni sawa, lakini sivyo. Siku moja kwa Allah ni miaka 1000. Utaishi vipi ndugu yangu bila amali njema? Leo muda twaupoteza kwa mambo ya kidunia. Iambie nafsi yako, imekuja Ramadhan, mwezi wa kubadilika, mwezi wa watu kuachwa huru na moto. Wewe utabakia lini? Wewe wamwambia wacha nitulie hapa hapa nimgoje shetani afunguliwe. Allah tupenda sisi, Allah atujua, sheitan atupoteza, sheitani watuhadaa, akamfunga ili ubakie wewe na nafsi yako, ili uweze kufanya mambo mazuri. Wewe bado washughulika na kera, wewe bado akili yako iko kwa English Premier League. Ndugu yangu Muislam, tuamkeni, tufikirieni twenda wapi, tuangalieni ndugu yangu Muislam. Aya nafsu kam yaraka Allahu asiya, aya nafsun kam yaraka Allahu asiya, ni mara ngapi Allah amekukuta umemuasi katika haya miezi 11 iliyopita. Harisa mina dunya walilmautu nasia, unapupa katika dunia, wampiga mtu ngeta, wasema urongo, wazini, wafanya kadha wa kadha wa kadha. Allah amekusamehe na mauti wao umeghafilika. Anasita liqaa Allahu walqabra wathara, hivi wasahau kuna kukutana na Allah na kaburi la kusubiri na mchanga. Walau kana lidunya tadumu liahliha lakana rasulallahi hayyan wa baqiya. Ndugu yangu Muislam, ndugu yangu Muislam, usipochukua hii nafasi ukaitumia, basi itakuja siku ndugu yangu Muislam utaitamani siku moja tu ya Ramadhan. Leo ndugu zetu wengi, leo vipenzi wetu wengi, tulikuwa tunatamani Ramadhani ikirudi, lakini tuwe nao leo wako wapi? Hata tukitumia pesa ngapi watarudi? Ndio vile vile ndugu yangu Muislam, yule anayekupenda wewe ni yule ikifika wakati wa sala, hayya ala sala, wakuburuta uingie msikitini, lakini akakwambia tumalize hii shabiki yetu, tufanye hivi, hakupendi ndugu yangu Muislam. Kila mmoja lazima aangalie yuenda wapi. Maisha siku zenda haraka, siku za songa ndugu yangu Muislam. Kama ulibakisha miaka 2 ndio ufe, basi jijue umbakisha mwaka mmoja. Haya, huu mwaka pia uchezee, utarudi kwa Allah. Allah atakwambia laqad jitumuna furada kama khalaknakum awwala marra, leo umenijilia mimi peke yako, leo umenijilia bila chochote. Leo hapa ndugu yangu Muislamu, kukipigwa tero milioni yatoka, si ndio? Milioni yatoka. Lakini tukisema baada ya swala tupate boksi la tende pale la 2000, wallahi tutapata 1600. Waislamu waona kutoa ngumu. Wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allah. Allah atakulipa kwanza umetoa, Allah atakulipa umemfuturisha mtu aliofunga, malipo dabal. Ndugu yangu Muislamu, leo Muislamu atasema hana, sina, lakini baada ya hapo anazo za kwenda kujifurahisha katika dunia. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, ma indakum yanfadh, chochote ulicho nacho hapo ikipiga la haula, ukifa hakikusaidii kitu isipokuwa kile ulichokitoa, kile ulichokitanguliza kwa Allah ndio utakwenda kukiona. Mtu atakapokufa ndugu yangu Muislamu ataona, atamwambia Allah, rabbi rjiuni la'alli a'mala saliha, ya Allah nirudishe nifanye mema. Wakati wa kufanya mema uko, wakati wa kujikurubia na Allah uko. Badili ya uketi maskani upoteze wakati, keti msikitini usome Qur'an. Hata Qur'ani huiwezi ishike, umsikilize yule anaisoma. Madarasa haya ndugu yangu, tukianza tutakuta watu wanne watano, wengine wako mbio na dunia. Hiyo dunia walioitafuta leo wameipata kiasi gani? Kama hawakuingia kaburini, wameiwacha. Aina Firaun, aina Karun, wako wapi hao waliosema ana rabbukumul a'la? Leo wako wapi? Itakuja wewe hata Bamburi hapa hujulikani, una mbio waiandama dunia. Dunia ni kama kivuli, ndugu yangu Muislamu, kila unavyoifukuza zaidi ndio akukimbia zaidi. Afadhali urudi kwa Allah, mwambie Allah nimetubu, mwambie Allah nisamehe. Ikiwa Allah yuasema kila siku, kila usiku wa Ramadhan Allah asema kunale fanya makosa nimsamehe. Sisi mastori, kelele mitaani ndio itatusaidia na nini? Ndugu yangu Muislamu, siku za Ramadhani zitaisha, sisi takuwa tuko vile vile. Utamkuta mtu kama kwamba Ramadhani haikumpitikia, ila siku ya kwanza ya Idi ashashika burungusha lake la mugoka, ashampiga yule, ashamdhulumu. Takuwa faida gani ndugu yangu Muislamu ya Ramadhani uletewe? Ramadhani ni madrasa. Mwambie Allah, umeniingiza ndani ya Ramadhan, najisafisha, mimi nilikuwa nikifanya kadha wa kadha wa kadha. Mlilie Allah, toa machozi kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wewe toa machozi kwa ajili ya mfutwa kazi. Ushavutwa kazi utapata kazi nyingine, lakini ukikosa msamaha wa Allah, Utakuwa umejiacha nje ndugu yangu Muislamu. Tumwombe Allah atujalie saumu zetu ziwe makbul. Tumwombe Allah atujalie ni wale watakaosamehewa katika Ramadhani. Tumwombe Allah warahamu wazazi wetu, ndugu zetu, jamaa zetu waliotangulia mbele za haki. Tuombe Allah walioko vitandani wapoze, wenye dhiki Allah afanyie wepesi, wenye matatizo Allah watatulie, kila mwenye jambo lake Allah kwa baraka ya Ijumaa ya kwanza Allah mfanyie wepesi. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ij'al jamana hadha jaman marhuma wa tafarruqana min ba'dihi muayyadan ma'suma wa la fina fi ummati Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk.
Hii ni An-Nisaa TV.